Bwana, nimekuja, kuna swala nimeondoka nalo pale kanisani, sijalielewa sawa sawa. Nimeambiwa nitoe sadaka inayomgusa Mungu. Sasa sijaelewa sadaka inayomgusa Mungu ni ipi? Eh?
Wewe uliandaa shilingi ngapi?
Niliandaa 500 kama 500 hii hapa na nimeshindwa kutoa kwa sababu hamna kwenye chombo pale, sijaona sehemu ya kuweka 500. Kwa hiyo nimerudi nayo hii. Sasa kwa sababu nimeambiwa sadaka inayomgusa Mungu. Sasa hii nimeona kama inaweza isimguse Mungu, ndio maana nimerudi nayo sasa hamna sehemu ya kuweka.
Kwani kibiblia sadaka inayomgusa Mungu ni ile ambayo unayotoa kutoka ndani ya moyo wako kwa kupenda, kwamba hii sadaka nimeiandaa, naenda kutoa sadaka. Hiyo ndiyo inayompendeza Mungu.
Aha. Kwa maana hiyo hii haifai kama nani kama nimeiandaa.
500 kama 500 inafaa. Moyo wako ukijisikia kutoa hiyo 500 inafaa, kwa kuwa ndiyo moyo wako umepapasa, yani umepeleleza peleleza, yani umeangalia angalia kwenye kibubu chako kwenye nini, umepata hiyo 500.
Kuna tuambiaje wale wanasema toa na sadaka inamgusa Mungu, si nini, si nini, wale wanakuwa wanamaanisha nini?
Wale wanaosema hivi wa makanisa sasa hivi wanasema noti noti, kwamba hela nzuri au sadaka nzuri ni zile noti noti,
Yaani noti noti zile. Yaani zile noti noti, sio kama hii.
sio kama hii, lakini wanataka noti noti zile.
Nimekuelewa kweli aisee, nimekuelewa.
Unajua ujanja wa siku hizi hata huku huku upo upo, ndio maana wanataka noti noti, lakini kibiblia ile ile ambayo moyo wako unayopenda kutoa, ambayo umeandaa kutoka nyumbani.
Huku huku. Ambao umeiandaa wewe mwenyewe kutoka nyumbani. Sio ile unayoambiwa toa ile inayomgusa Mungu.
Yani ile anayokulazimisha toa toa ni kama vile anakuibia na anaingiza kwenye mfuko wako anachomoa, ni kama vile yani anabarikiwa tu yeye yule anayekwambia, lakini wewe hubarikiwi kiroho kwa sababu umetoa kwa kulazimishwa.